Mimi ni Benjamin William Mkapa. Nilizaliwa Ndanda, wilaya ya Masasi, tarehe 12 mwezi wa Novemba mwaka 1938. Nilipata masomo yangu katika shule ya msingi ya Lupaso, nikaendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Ndanda na Kigonsera na halafu baadaye Pugu Sekondari. Baada ya kumaliza Pugu niliingia chuo kikuu cha Makerere, nikasoma kwa muda wa miaka 5 na kuhitimu shahada ya Bachelor of Arts mwaka 1962. Nilianza kazi serikalini mwaka na 62 nikiwa afisa utawala pale Dodoma, na baadaye mwaka huo huo 62 nilikwenda kusoma masomo ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia katika chuo kikuu cha Columbia huko New York kwa muda wa mwaka mmoja. Yalikuwa masomo ya pekee ambayo ilikuwa inawatayarisha maafisa wa serikali kuingia katika eneo jipya la serikali mpya za nchi zilizokuwa zimepata uhuru miaka ya karibuni, na iliandaliwa na serikali za Marekani na Uingereza kwa kushirikiana. Nilipohitimu masomo hayo nilirudi nikaingia Wizara ya Mambo ya Nje nikiwa afisa wa mambo ya nje, na baada ya muda niliombwa na nikakubali kuwa mhariri wa magazeti ya chama TANU, gazeti la Nationalist na Uhuru. Na baada ya kufanya kazi hiyo ya uhariri, baadaye niliombwa niende nikahariri magazeti ya serikali ya Sunday News na Daily News. Nilipotoka hapo nilikuwa mwandishi wa habari wa rais. Baada ya hapo nilikuwa mwanzilishi wa shirika la habari la Tanzania Shihata kama mkurugenzi wake wa kwanza. Alafu niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania Nigeria. Nilipomaliza hiyo nilichaguliwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Nilifanya kazi hiyo uchaguzi wa mwaka 1980 ulipokuja, nilichaguliwa kuwa mbunge wa taifa na kuchaguliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni. Baada ya mwaka mmoja na nusu niliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania Canada, na baadaye nilihamishiwa Marekani. Halafu nilirejeshwa nchini kuwa waziri wa mambo ya nje kwa mara nyingine. Niliendelea na nafasi hiyo mpaka uchaguzi wa mwaka 1985 ambapo nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Nanyumbu. Na Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye ndio alikuwa anaanza urais aliniteua tena kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa. Mwaka na 90 nilisimama tena nikachaguliwa kwa mara nyingine kuwa mbunge wa Nanyumbu na nikateuliwa kuwa waziri wa habari na utangazaji. Na baada ya kama miaka miwili hivi nikahamishiwa kuingia Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Juu.